Ukifika pale unapewa kanuni, hili halifanyiki hapa na hili lazima lifanyike. Unaona mnyororo unavyofuata nidhamu moja kwa sababu ulioambiwa kwamba hili halifanyiki hapa, ukilifanya utaona cha mtema kuni. Kesho unafunga mizigo unarudi kwa mama yako. Seminarini hivyo hivyo, ukifika pale unaambiwa haya ni mwiko hapa seminarini, haya ndio yanayofanyika. Uone sasa maisha ya seminari, nidhamu moja kwa moja, kwa sababu yale uliyoambiwa hayafanyiki, ukiyafanya utaona kinachokufuata. Nenda hata jeshini, tulienda JKT, hebu kuna kunaitwa wahuni. Kule JKT hakuna mhuni, wote nidhamu, kwa sababu ukifanya kile ambacho hutakiwi, kesho mwingine ataogopa ukifanya. Yaani kuna watu wahuni wahuni sijui hawana mkubwa wa kuambia. Nenda basi pale Mirambo jeshini pale ukapita ufanye, utakwenda kumsimulia na bibi yako kwamba pale pana nidhamu. Ni kusimamia. Hatusimamii. Yaani sasa hivi watu waangamia sio kwa sababu hawana maarifa. Watu wanaangamia kwa sababu wale wanaopaswa kusimamia nidhamu katika kanisa wameacha. Majitu yanafanya anavyotaka tu, sawa tu, kila mtu anaona mambo yanaharibika, anaangalia tu. Nendeni na amani. Amani iko wapi? Hapa mnaongelea rehema kamili. Masharti ya Wakristo wetu walio wengi, kwa mfano ya kuungama na kukomunika, hawawezi kwa sababu tumeacha tu. Tunaona kawaida tu wanakuja kanisani wanaimba kwaya, hawakomuniki, afu na wapongeza, mmeimba vizuri sana, twendeni kwenye hija. Sasa kwa hija waje kufanya nini sasa? Kama sharti mojawapo la lazima ni kuungama na kupokea Ekaristi Takatifu, wanakuja kufanya hija gani sasa hao? Na wewe unatazama tu unasema imbeni tu, twende pole pole. Twende pole pole, tusiwe wakali sana. Sasa maana yake ni nini sasa? Unawahimiza waje hija kufanya nini? Hawana sifa ya kupata rehema kamili hawa. Lazima uungame na kupokea Ekaristi ndipo utapata rehema kamili. Sharti mojawapo la lazima. Hata kwenye familia, kama wazazi wanalea kimayai mayai tu watoto wao, wanatutengenezea balaa lisiloweza kuelezeka. Na ndivyo tulivyofika sasa hivi hapo, kwamba watoto wanakuwa ndio wazazi, kwamba mtoto akisema kitu wazazi wote wananyosha mikono, tusimuuzi mtoto, tusimuuzi mtoto, tusimuuzi mtoto. Sasa kanakuwa kamungu mtu sasa, kila kanachotaka, nataka mayai mwanangu hivyo. Kakisimama kwenye televisheni wote lazima muangalie, kuangalia taarifa na baba na mama wananywea, tusimuuzi mtoto, tusiwe wakali sana. Sasa taifa la namna ni la wapi? Wewe ulishaona wapi? Lakini katika kanisa hili yani imebaki nidhamu utawani seminarini na mapadri kwa askofu wao. Hakuna mtu anaweza kuchezea askofu hapa. Ajaribu basi tuone. Ajaribu kufanya sheria katika kanisa, adhabu adabishi. Mtu akifanya hivyo adabishi kwa adhabu. Katika alafu wale tunaokuwa chini yetu wenyewe wako huru kama wafanye wanavyotaka, watasubiri kwenda motoni basi. Fimbo huondoa ujinga katika ujinga wewe. Wewe unafikiri maaskofu wangekuwa wanafanya kama tunakuwa na kanisa? Tunaogopa fimbo, ndio maana tunawajibika. Anakusomea fimbo imewekwa na kanisa. Padri akifanya hivi, mpige fimbo hii hapa. Na yeye anajua kwamba hapa hapa na fimbo sikubali, ngoja nikasalishe misa. Au padri anaacha kukomunika, bani na kizuizi hapa. Askofu, utaacha lini basi kizuizi chako hicho? Mtaona baadaye. Hapo askofu, sawa mwanangu, mimi mpole. Tuendelee hivyo kwa taratibu. Na mwingine padri, na nini leo mjakomunika? Hatujakomunika. Mwisho anakomunika yeye peke yake, mapadi yote yamekaa basi.
Jamani, vipi? Hatuna kizuizi sisi, hatujajiandaa sisi. Ukomunika tuwe mwenyewe. Hivi ni kanisa la wapi? Lakini mapadri ndivyo wanavyowatreat waumini. Acheni tu kukomunika, mradi mnakuja kanisani, toa sadaka. Na tuna michango ya IFUCHA, toeni. Na kuna sherehe ya askofu mpya, toeni. Hata kama mkomuniki. Tutakuja huko kwa nguvu sana kuwaomba hela nyinyi ambao msio mkomuniki. Lakini kupiga kelele ili mrudi kwenye Ekaristi, hapana. Kutakuwa na mikakati kweli kweli ya kufanikisha sherehe ya askofu mpya. Utaona tu wewe mwenyewe. Lakini mikakati hiyo haipo ya kuwafanya watu wapokee Ekaristi, haipo. Ni siasa siasa tu jamani, jamani, jamani. Yaani mchawi ni sisi wenyewe. Maelekezo langu ni fimbo. Fimbo. Watu wanaochezea wanamtukana Mungu lazima waadhibishwe, waadabishwe. Nani anaweza kumtukana paroko wako wewe ukakaa kimya tu? Ataacha lini huyu jamani matusi yake naye kwa paroko? Kila siku akija hapa anamtukana paroko. Ni lini ataacha huyu? Nani hapa katika parokia yake anaweza kuvumilia hivi? Kwa mtu anamdhalilisha paroko. Hapo tunasema sisi dhaifu, ngoja mtukane, labda ataacha baadaye. Eti utaacha lini kuna mtukana paroko? Maana nataka kusema kwamba paroko ni mheshimiwa kuliko Mungu. Paroko akitukana tunakuja juu wote, acha, stop it now. Lakini Mungu akitukanwa, la lini utarekebisha tabia hii? Kitu gani ndio tunafanya? Au askofu atukane sasa? Halafu waumini wao wanauliza, mimi namtukana askofu wetu lini jamani mtaacha? Watu wa matusi sugu hawa wataacha lini kumtukana baba askofu kabisa jamani? Lini mtaacha? Mtajirekebisha lini? Hatutajirekebisha tu. Haya basi sasa endeleeni kumtukana. Nani kati yetu hapa atavumilia ujinga wa namna hiyo? Kwa baba askofu atukanwe na mjinga mmoja hapa, alafu tunaangalia tu tumuulize atajirekebisha lini? Hatutakubali. Ina maana askofu ni mheshimiwa kuliko Mungu. Tunaona uchungu wa askofu kudhalilishwa, lakini Mungu akidhalilishwa sawa tu. Dini ya namna gani? Dini ya namna gani sio kuwa na adhabu adabishi? Lazima kuadabisha watu wanaokosa adabu kwa Mungu. Kayasomeni maandiko muone kama kuna ujinga wa namna tunaofanya sasa hivi. Tangu Agano la Kale mpaka mitume ni kusimamia sheria ya Mungu isikanyagwe kanyagwe. Wana wa Israeli walipokuwa wanaenda Kanaani, walifika mlima Sinai, wamekaribia sasa kuingia Kanaani, wakaweka kambi ya shule ndicho itakavyowapasa kuishi Kanaani ili waweze kusurvive as a nation. Mungu akamwita Musa akamwambia kanuni, sheria na taratibu, sura 20. Na katika sura moja kukawa maswali. Umesema tokea akatengeneza kijana, lazima uawe, adhabu adabishi. Mwenyezi Mungu umesema siku yako lazima tuiheshimu. Je, mtu akifanya kazi siku ya Sabato piga mawe mpaka afe? Hiyo ilikuwa majibu hayo, piga mawe mpaka afe. Na mtu je akimtukana mama yake na baba mawe mpaka afe? Na je kama mtu akianza kuloga watu wenzake anawaua, piga mawe mpaka afe. Usimwache mchawi kuishi. Mawe hayo sasa katika Agano la Kale ni kusimamia nidhamu kwa kutoa adhabu yoyote ile ya kiroho ambayo itamfanya mtu akili sogeleane, amrudie Mungu. Ndio mawe. Mojawapo ni kukata ushirikiano naye, kama mtume anavyofundisha katika Wakorintho wa kwanza sura ya 5 Aya kwanza mpaka ya 5. Kwamba ulegevu legevu, watu wanatenda dhambi, kanisa bado changa, wanazini mpaka wanazini na mama zao. Alafu Kristo naangalia tu, tarekebisha lini mzinzi sugu wewe? Paulo aliposikia akasema hapana, kanisa linakufa, lazima pawe na adhabu adabishi. Akasema mimi niko mbali sasa hivi, lakini roho yangu naituma hapo. Kusanyikeni pamoja na roho yangu. Huyo aliyelifanya jambo hilo aondolewe miongoni mwenu, na kabla ya kuondolewa kwa jina la Yesu apokee mapepo yamkandamize tangu utosini mpaka kwenye unyayo, apate mateso mengi ya kutosha, ili akili isogeleane, atubu, olewe. Na ile aya ya 6 anasema hamjui kwamba chachu kidogo tu huchachua donge lote? Kwa kuna paya wazinzi wazinzi tu, alafu na waacha humo. Hapatakuwa na mtu mwema mle, yote atakuwa maovyo tu. Tokovo kwa Mungu juu, amani kwa amesha kwenye jumuiya jamaa halitaki hata kutufunga ndoa. Awe twende tukasali kule na msalaba unalala mle kwenye nyumba ya mzinzi. Kama msalaba mtakatifu kwenye dangulo. Kwani dangulo ni nini? Si nyumba ya zinaa. Huyo amekataa kufunga ndoa, unapeleka msalaba mtakatifu wa Jubilei wa nini pale? Peleka basi na kwenye madangulo. Hiyo nyumba ya zinaa sio nyumba ya Mungu. Msalaba unawekwa kwenye nyumba ya Mungu. Amekataa kabisa. Injili nasema hivi, nendeni kawaambie watu watubu, lakini wakikataa kutubu, vueni viatu vyenu hata mavumbi yaliyogandamana kwenye kumuta. Hatuna shirika na mtu anayemkataa Yesu. Hatuna shirika na mtu anayemkataa Yesu. Ninyi mnaenda kula chapati kwa watu waliomkataa Yesu na kunywa maziwa. Nawakaribisha kwenye Pasaka, mtu aliyekataa kabisa. Yaani anakufuru Ekaristi Takatifu kanisani kwa kuidharau, kusema si chochote si lolote, afadhali ugali na maharage hapo ningesogea, lakini Ekaristi sina shida. Mimi Mkristo nimebatizwa na kipaimara, sihitaji Ekaristi Takatifu, nahitaji ugali na maharage. Njoni tule wenzangu. Na wewe uliyeko mnigo unaenda kula ugali na maharage kwa mtu aliyekataa Ekaristi. Na wewe mwenyewe, yaani imani yako ni ya juujuu tu, Ekaristi huijui. Yaani na wewe ni mpagani tu. Ungelikuwa na uchungu kama Yesu alivyopata uharara, naona uchungu, nyumba ya Mungu inadharauliwa. Sasa nyumba ya Mungu hii ni Ekaristi, sasa inadharauliwa, alafu wewe huoni uharara wowote. Una wewe hata hii Ekaristi unayopokea labda unapokea ni sawa sawa na mkate wa sokoni tu, maana uheshimu. Mtaendelea kufundisha dini mpaka na watoto wote, mpaka wachekechea mtawafundisha dini, lakini hapatakuwa na transformation kama hakuna mikakati ya kusimamia. Wale mitume walikuwa wajinga wanaposema kama mtu anaidharau injili tunayohubiri, hata kama yule malaika na awe melaaniwa, anathema sit. Maana yake nini? Excommunicated. Excommunicated. Na adhabu zipo hizo katika kanisa, zipo leo. Kwamba kuna madhambi ukifanya adhabu yake ili upate adhabu, excommunication, unatengwa na kanisa, ili watu wengine waogope. Ni mnakaa tu kanisa inakanyagwa kanyagwa, Yesu anakanyagwa kanyagwa, mnaangalia angalia tu. Hata mtu anaweza kuchora Ekaristi hapa kwenye nani, kwenye sakafu hapo, mlango wa kupitia. Wakristo wakathubutu kupita, wanaikanyaga Ekaristi. Na waone tatizo. Ila kuchora picha ya Samia hapo mwe mnakanyaga kanyaga, au bendera ya taifa mwe mnakanyaga, hamwezi. Nani amewaloga Wagalatia msio na akili? Mitume alikuwa anasema hivi, kama mtu anaamua kusimama hadharani kutenda dhambi bila kumwogopa Mungu, huyo hata kula msile naye. Huyo hata kula msile naye.
Wagalatia wa kwanza sura 5 aya 9 mpaka 11. Atakula msile naye. Sasa imeshakuwa dini ya Yesu alikuja kwa wadhambi, kukaa nao, kufanya urafiki na wadhambi. Injili imebadilishwa, badala ya kusema kwamba Yesu alikuja kwa wadhambi kuwatakasa wale waliokuwa wanahitaji daktari watibiwe wapone, sasa uponyaji hauhitajiki, ni kukaa na wadhambi. Ukiona katika nchi kuna wahuni wengi sana wanaotesa watu na kuwanyima raha, usiwalaumu hao wahuni. Wakulaumiwa ni ile mamlaka iliyowekwa kusimamia wahuni wasiwepo, wa kuwanyima usingizi raia. Wamenyamaza, hawakutimiza wajibu wao, ndio hao wakulaumiwa. Vinginevyo utakulaumu tu mpaka kesho, hamna chochote kitakachobadilika. Ni wenyewe mnajua katika nchi yoyote akisimama mtu wa kusimamia nidhamu na amani, wote tunatulia. Akija wakuacha tu watu wafanye wasikasirike, tunapata tabu. Hata usiku ukitoka nje unapigwa mkoma, unanyang'anywa basikeli na serikali ipo, kama ilivyo katika kanisa. Mtu anafanya chochote anachotaka, kanisa lipo, anaangaliwa tu. Tangu mama yake na baba yake wamemwacha, wanashirika naye, hataki Mungu, anawataka wao. Hapo anasema sawa, kuna heshima kwetu, hata kama kuna heshima na Mungu, sawa sawa, tuendelee. Namtafuta mchawi wa chawi ni nyinyi. Sasa umekataa njia ya wokovu. Fimbo mgongoni mwa mjinga huyu inatoa ujinga. Nenda katika taasisi yoyote ile, hata kama shuleni, mwalimu mkuu akute walimu hawafundishi, anga jamani, mtaanza lini kufundisha jamani, eh? Jamani, watoto wanakosa vipindi. Ni lini sasa mtakuwa mnawahi? Jamani, mnawafanyia vibaya watoto. Mwe mnawahi, kila mmoja ajitume, halafu ayafanye. Jamani, mwe mnafundisha. Hiyo shule itafaulisha. Mkuu wa shule kazi yake ni kuhakikisha kwamba au unafundisha au unaondoka, halafu wengine wanajipanga kufanya kazi. Ukiona shule zinafaulisha, kuna wasimamizi kazi. Tatizo ni hilo ndugu zangu, hatusimamii, hatutoi adhabu adabishi. Nenda hata kwenye mchezo wa mpira, kuna adhabu adabishi. Icheza cheza ovyo ovyo, refa anapiga filimbi, unaonyeshwa kadi ya njano. Baba bwana, unachofanya kubali, kubali, acha mara moja. Ukirudia unapigwa nyekundu, toka. Katika kanisa Katoliki hapo unawapiga na wewe kwenye mechi. Humo tu refari hayupo wa kupiga kipenga. Nani atapona katika mtindo huo? Yaani tunashindwa hata na watoto wadogo ambao wao ukicheza vibaya wanasema wewe hatuchezi na wewe, unatusumbua wewe, tuchezi na wewe. Ah, jamani basi ameisha, nacheza vizuri, tucheze pamoja. Haya ndio tucheze. Yaani akili sisi ni ndogo kuliko ya watoto. Tusimamie nidhamu katika kanisa. Nimemaliza.